Hello, wana wa Afrika, Chionda wa Chionda. Hatukosi kukumbushana kuhusiana na ukuu wa mtu mweusi. Ili ukuu wa mtu mweusi uelewe, mwana wa Afrika, tuna platform, digital platform nyingi. Tunaanza na YouTube, Fikra Ukombozi wa Kifikra. Nenda kule, subscribe, share, like na ucomment. Na Chionda Mwana wa Afrika akaunti ya YouTube, unakwenda una subscribe, una share, una comment. Na kwenye digital platform zetu zote unazikuta kwa majina hayo, Ukombozi wa Fikra na Chionda wa Chionda, Chionda Mwana wa Afrika. Kuna GRANDMASTER SURE, Grand Matuta, mkuu wa hekalu la Epati Esuti, ambalo ni ufufuo wa lile hekalu lililoangamizwa na Alexander the Great. Sisi tunamuita Alexander the Barbarian kwa sababu huyu hana ukuu, huyu ni mnyang'anyi. Aliyoyafanya yanajulikana dunia nzima. Aliwaua Wapersia ambao leo hii mnaita Waajemi au Wairani. Aliishambulia India, akaenda kuishambulia Mesopotamia ambao mnaita Babeli au leo hii mnaita Iraki. Leo nataka kuongelea mtu anamuita Abraham. Who is Abraham? Abraham, jina la kwanza kabisa kujulikana. Huyu mtu anaitwa Abraham kabla hajaitwa Abraham au Ibrahimu, maana amechange majina mara tatu. Huyu ametoka eneo linaitwa Chaldean. Chaldean wanaita Kaldeani au wanaita Uru ya Ukaldayo. Uru ya Ukaldayo ni eneo linalopatikana katika eneo ambalo linaitwa Levante, wazungu wakaliita Middle East au Mashariki ya Kati. Hii Levante ni eneo muhimu kistrateji, kimkakati ya utawala wa ulimwengu. Hapa vimepatikana vitu vingi vya ukuu wa mtu mweusi. Kwa nini? Unajua wazungu wanahangaika kutafuta wao walitokea wapi, hawajajitambua wao ni kina nani. Sasa hivi wazungu duniani wanasumbuliwa na wivu, roho mbaya na kijicho. Ndicho kinachosumbua wana wa Afrika. Kwa nini wana kijicho? Black men ndio wanaendana na mazingira ya ulimwengu. Black men ndio owner of the planet, ndio mmiliki wa dunia, wa ulimwengu huu, mmiliki wake ni mtu mweusi. Kila siku nitarudia watu weusi kuambia kwamba usijizalau, wewe ni full, full human, sio mankind. Unajua maana mankind? Wakikuita mankind, maana yake namna ya mwanadamu. Sisi si wanadamu, sisi ni watu, as a people. Na ndio maana wakaleta kitu wanaita religion. Religion hizi mbili zinashirikiana, unakuta huku wanasema kuna Adamu na huku kuna Adamu, alafu wewe ukaitwa mwanadamu. Ukisema mimi mwanadamu, sisi wanadamu, umejitoa kwenye utu. Wewe uko katika vitabu, hauko katika uhalisia. Kwa hiyo uhalisia, Abraham, Ibrahim, huyu ni mtu mweusi kutoka Uru ya Ukaldayo, imepakana na Uturuki, ikapakana na hiyo leo mnaita Iraki. Zamani ilikuwa na majina mengi, Mesopotamia, Babiloni, Akadi, Shulubaki, Batibira. Hii yote ni eneo la Afrika na wamiliki wake ni watu weusi. Wazungu wakaenda kufanya kuchimba makaburi ya kale. Walipochimba hawakufuata kingine, walifuata ushahidi kwamba maiti watakazozikuta chini zitakuwa za kwao wao, rangi yao wao wazungu, the pale people. Wanasema the weak bone, weak eyes, many dream, not vision. Yani hawa watu wao wanaota sana, maluelue wanaita nightmare. Yani unajua kuna vitu hivi viko aina tatu, kuna vision, kuna dream, kuna nightmare.
Nightmare maana yake ni maluelue ya usiku ukilala. Mara umeota umekimbizwa unaingia porini, mara umeota joka limeingia uvunguni, mara umeota wewe tajiri unakimbia na pesa za watu, mara sijui umefumaniwa. Hivi vitu hizi ndio zinaitwa maluelue. Sasa vision ni nini? Vision unaweza ukaipata hata ukiwa uko macho unatembea barabarani, ukapata kitu kinaitwa vision, maana yake maono. Ndoto anaota mtu mweusi, mzungu anaota maluelue, wanaita nightmare kwa sababu yeye hana melanin, eh? Yeye hana chromosome 9. Black man ana chromosome 9. Black man anamiliki mitochondria. Hili somo kamuulize mwalimu wako wa biolojia na science, hii analijua vizuri. Sema bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Chionda na jamaa yake wanaitwa Grandmaster Matuta. Hawa wanatuambia kwamba mtu mweusi ndio mmiliki wa ulimwengu. Mwalimu wako hata akiwa anasoma London, ili mwalimu wa chuo kikuu cha Memphis ya Marekani, kama ni mkweli, anajua ukweli, atakwambia ni kweli, hawa hawadanganyi. Black man ndio owner of the planet. Ukimuona yellow, brown, white, hawa wote wamepossess power from black man. Yaani ukiwapima genetiki zao wanasema DNA, 65% inabaki kwetu sisi, ndio babu zao, baba zao na wale wa mama zetu. Hakuna kizazi kinachoweza kuchomoka mbele ya ukuu wa mtu mweusi, ila wakikaa chumbani wanakubali, wakitoka hadharani wanapinga. Mpinzani wako siku zote ukiwa nayo hadharani anaonyesha utemi wa kukataa kimya kwa nguvu zote, anakuambia sio kweli, lakini akiwa anaoga. Kwanza nawaambia wana wa Afrika, gundua sehemu ambazo unaweza ukawa unafikiria vizuri na ukakumbuka yote uliyoyatenda chini ya jua. La kwanza usiku ukilala, la pili ukienda kuoga au ukienda kwenye toilet kujisaidia. Huko ndio mawazo ya maisha yako yote, vision, maono yanakuja, yaliyopita na yajayo utayapata, kwa sababu ni eneo tulivu, unakaa peke yako, una mshirika. Kwa hiyo wazungu wanajua. Kwa hiyo wakafanya uchimbaji wa makaburi duniani umefanywa na wazungu kwa 99.99%. Shida kubwa ni kutafuta wao wametokea wapi. They didn't know where they came from. Hadi sasa ninavyoongea mimi Chionda wa Chionda, kuna hii podcast ya ukombozi wa kifikra wa mtu mweusi. Mzungu hajajijua yeye ni nani. Kwanza anajionea aibu, anaona haya, anatawala kwa kupitia information na mifumo ya media, magazeti, mitandao, ndio utawala wake. Na haya wajinga na wasiotambua, wasiotaka kupewa elimu na ndugu zao, wanakubali elimu za kigeni. Ndio huyu ukiongea anakwambia kwanza hakuna nabii mweusi, weusi tumelaniwa, tumetokana na nyani. Na kuuliza kwenu manyani hakuna? Yashawahi kubadilika kuwa watu eh? Hakuna nyani linaloweza kuwa binadamu. Sisi ni original man, sisi hatujatokana na nani? Na nyani. Sisi tunaitwa Homo sapien, wao ni kizazi cha Nehendra. Sisi 100% human, sisi hapa watu, wao 40% watu, 60% ni Nehendra, yani half beast half human. Hawa mnaowaita wazungu, babu zetu wakaita wazungu, maana yake mzungu mzungukeni, mjanja mjanja hawezi kunyoosha njia na kukwambia ukweli. Ndio maana mzungu. Mzungu neno hili halitokani na vocabulary za wazungu, hazitokani kutokana na lugha zao kaka zoe. Hawa jina lao asili duniani wanaitwa Caucasian people, wanatoka katika milima ya Caucasian Mountain kati ya Urusi, Afghanistan, ndio maeneo wanatokea. Wanaitwa hawa ni mchanganyiko na Asiatic, watu wa Asia wenyewe. Ukija kuwauliza katika vitabu vyao wanaitwa ni Jafeti, Jafaiti pamoja na nani na kuna Jafeti, kuna Hamu na Shem. Wao wanajiita Shemite na Japhite. Shemite ndio akajiita Semitic. Hii yote ni uongo tu, huu ni uongo kwa sababu huyo Shemu ukiangalia katika teksti zao wenyewe, Shemu ni mweusi, Hamu ni mweusi, baba yao Nuhu alikuwa albino, yani ni mweusi. Kwa hiyo hii mifumo waliowatengenezea na wao wenyewe hawajiamini, wametoka wapi, nini wanachokifanya. Kwa hiyo walichofanya ni manipulation, kwenda kuchimba makaburi huko, wanakwenda kuruti vitu vya kale vya watu weusi na kuangalia wao bado wametokea wapi. Wakaenda kuchimba Babeli, wakakuta mtu mweusi wa kwanza alizini. Wakaenda kuchimba India, wakakuta mtu mweusi ndio kaburi lake la kale kabisa alizini. Wakachimba Ethiopia, wakakuta mtu mweusi ndio wa kwanza kabisa duniani. Wakaenda kuchimba kote duniani, kona zote nne. Mwishowe wakarudi mezani, wakaconclude, wakajumlisha, wakakuwa wapole, wakasema kwa hakika mtu mweusi ndio master wa ulimwengu, lakini wakiongea katika mdomo, mioyo yao ikikataa. Hawa sio watu wazuri. Wanasema wanakuokoa, hawa hawakuokoi, wanakuangamiza. Hawa leo ndio waliotengeneza kansa kuwa nzito kabisa duniani kupitia makampuni yao ya madawa, pharmaceutical company yakimilikiwa na elite, mabosi wa ulimwengu, au wanajiita Bilderberg Group. Ushawahi kuwasikia Bilderberg Group? Ushawahi kuwasikia wanaojiitwa nani wanajiita 300 Committee, kamati ya watu 300. Nenda katafute the 300 Committee, kamati ya watu 300. Hii ni kamati ya washenzi.